Kinachoendelea kwa upande wa msanii Zuchu ambaye hivi sasa hana tena ndoa, kwa maneno yake mwenyewe ameweza kuweka wazi hili, na tuliweza kushuhudia namna ambavyo mjadala huu ulikuwa ni mkubwa sana, sababu mwanzoni ulianza kwa slow motion, yani kawaida tu, lakini baadaye mashabiki wakaanza kuibua mambo mapya. Wakasema kwamba pengine Zuchu ameamua kushindwa kabisa kuvumilia na kutotaka mambo ya ugomvi na familia pamoja na Simba mwenyewe, yani bosi Diamond Nasib, akaamua tu ajivue mapema kwenye haya na hakutaka mabifu zaidi kugombana wala wafike mbali kiasi cha ambacho mpaka kununiana. Zuchu kwa hekima zake hakutaka afike huko. So hata Juma Lokole ambaye mpaka sasa hivi anasimama na msimamo ambao anasema Zuchu pamoja na Diamond Platnumz hawawezi kuachana na amegongelea msumari na kusema kwamba hatarudi kuwaambia zaidi mashabiki kwa nini anasema hivyo, lakini kwa sasa mashabiki waelewe kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kamwe hawataweza kuachana. Kitakachowatenganisha wao labda tu kile ambacho binadamu wote kitatutenganisha si kingine bali ni kifo. Lakini hivi hivi tu kirahisi rahisi, Diamond pamoja na Zuchu hawawezi kuachana hata siku moja. Hayo ni maneno ambayo Juma Lokole ameweza kuongea, na of course ukiyazingatia kwa makini maneno haya ya Juma Lokole utakuja kugundua kwamba kuna jambo zito ambalo Juma amekuwa akilimaanisha, na si jambo lingine bali ni swala zima la Zuchu kuonekana kufall in love kwa Diamond na Diamond Platnumz kuonekana pia amefall zaidi in love kwa binti Zuchu. Yote haya ni kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakiishi na jinsi ambavyo Juma Lokole anawafahamu kwa kina zaidi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Of course Zuchu ameandika mengi kwa kusema kwamba yeye tena kurudiana na Mwamba isahaulike, yani kwamba Diamond Platnumz asikae akafikiria kwamba anaweza akarudiana na Zuchu ama akamrudisha Zuchu nyumbani kwake, lakini all in all kwamba Juma yeye amesimamia msimamo huo na kusema kwamba Zuchu kurudi kwa Diamond Platnumz ni lazima, mtaona tu, atake asitake, lazima atarudi nyumbani kwa Simba la Masimba Dangote. Of course mimi nikwambie tu kwamba mambo bado yanazidi kuwa moto moto, mambo wenyewe nakwambia yako lelelele, ndio vitu ambavyo sasa hivi vinazungumzwa.